Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imesema licha ya kushirikiana na wadau wa maendeleo kukabiliana na jamii kuachana na vitendo vya kikatili, lakini bado jamii imekuwa nyuma katika kuibua vitendo hivyo. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwanaid Ally Khamis wakati wa mahafali ya 14 ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru mkoani Arusha. Naibu Waziri huyo amesisitiza wahitimu hao kutumia vyema elimu yao katika kuisaidia jamii ambayo bado haijatambua umuhimu wa kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kazi kubwa ya elimu ni ukombozi wa fikra. Ni matumaini yangu mtaitumia elimu kujikomboa wenyewe, lakini muhimu zaidi kuwakomboa wengine. Ukweli ni kuwa pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali na wadau wengine katika kuleta maendeleo, bado baadhi ya watu na jamii ziko nyuma. Aidha, jamii zetu bado zinakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, mabadiliko ya tabia ya nchi na mmomonyoko wa maadili. Haya ndo mambo ambayo mnatakiwa mkitoka hapa mkaielimishe jamii ili kuondokana na changamoto hizi ambazo zimezitaja hapa.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju, amesema matatizo mengi yanayotokea katika jamii ni fursa kwa hitimu kutumia fani walizofundishwa ili kujenga jamii iliyo bora zaidi.
Dhana ya maendeleo ya jamii ni pana, lakini ukiangalia kwa uchache, hawa ndio wataalamu, hawa ndio social engineers ambao wanaweza wakabadilisha fikra za wananchi zilizo hasi kwenda kuwa chanya katika maendeleo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni watu muhimu sana katika nchi yetu na katika jamii, hasa ukichukulia kwamba yako matatizo mengi ambayo jamii wanayo, ila wanapoingia wao jamii inabadilika. Hata pale ambapo tungetumia fedha nyingi sana katika kufanya baadhi ya vitu, wakifanya wajibu wao, basi wataisaidia sana serikali na jamii kuondokana na mambo mbalimbali.
Tunaamini ya kuwa tumewaandaa vya kutosha kuchukua fursa, lakini pia kukabiliana na changamoto za ulimwengu mnaouendea. Ndugu wahitimu, sherehe za mahafali ni tukio la furaha. Vichukulieni vyeti hivi kama tiketi ya kuibadilisha dunia, na mtapokuwa mnaanza kubadilisha dunia, anzeni kubadilika nyie, familia na jamii inayowazunguka.
Kwenye jamii yetu tunakutana na changamoto nyingi sana za ukatili wa jinsia, hasa hasa kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo tunavyotoka hapa, tunatoka na vianzilishi kazi ambavyo tutaenda kuvifanya katika jamii kupambana dhidi ya jinsia na kuwawezesha wanawake na watoto.
Kwa sisi hapa tulivyojipanga, kuna vitu vingi sana tumejifunza nje ya hii taaluma yetu. Kwa mfano kama ujasiriamali, tumejifunza ujasiriamali, hivyo tunaweza tukatoka hapa na tukaenda tukafanya vitu nje ya hii taaluma yangu niliyopatiwa hapa.
Ramadhani Mvungi, Azam News.